Safari yako ya kisiasa ni pana. Sijui tuanzie wapi.
Mm.
Safari yako ya kisiasa kwa ujumla, lakini mimi napenda nikujue wewe, Queen Sendiga ni nani?
Queen Sendiga ni mwanamke wa Kitanzania, ni mama wa watoto watatu, ni mwanasiasa na mwanaharakati wa maendeleo.
Mm.
Mama watoto?
Watatu.
Okay. Sawa. Single.
Hapana, na mume.
Married. Ah, okay. Maana naona hujasema mke wa mume. Maana watu wanasema mke wa mume mmoja.
Hawasemagi hivyo, wanasema mke mmoja mume mmoja, mbwembwe tu.
Wanasemaje? Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Lakini safari yako ya kisiasa ipoje? Ulianzaje, wakati gani? Maana sisi tumekujua tu pale wakati ana chama chake kile cha kisiasa kwenye kugombea urais.
Kwenye kugombea urais 2020 pale ndo jina lilikuwa kubwa sana.
Mimi mwenyewe sifahamu nilianzaje, lakini nikianza kupata akili nilikuta nipo kwenye familia ya siasa. Kwa hiyo nadhani unaweza kuelewa hapo kwamba nilizaliwa kwenye familia ya baba ambaye alikuwa ni mwanasiasa
Ndio. Mm.
Wapi?
hapa hapa Dar es Salaam. Baba yangu alikuwa mwanasiasa na mpaka amekufa juzi juzi akiwa bado ni mwanasiasa hai wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilikati ninakuwa nimejikuta niko humo ndani, habari ya umefahamu UVCCM, makorokoro, hivyo heka heka hizo. Kwa hiyo nilijikutia niko humo. Kwa hiyo sina sehemu hasa ambayo nasema kwamba ile ndio point ambayo nilianzia, hapana.
Mm.
Nilianzia kutoka, nimezaliwa kutoka hapo ndani.
Umezaliwa ndani pale.
Sasa ukishakuwa mkubwa maeneo mengine wewe mwenyewe unaenda unajiongeza, unataka kufanya nini, unataka kuingia wapi, unaona nini kwenye siasa mbele yako, unafikiria kutakuwa kuna kitu gani mbele, unadhani nini ufanye kutoka kwenye mstari wa awali uliokuwepo, alimradi utimize kile ambacho unaona ulikuwa unakihitaji.
Mm.
Kwa hiyo safari yangu imekuwa ni ndefu kama hivyo ninavyosema, kuanzia palipotokea mpaka hapa nilipo sasa hivi, ambapo nadhani sihubiri tena siasa. Saa hizi
Mm.
Unafanya.
nafanya kazi na nafanya jukumu kubwa katika nchi hii la kusaidiana na Watanzania wenzangu wa Manyara ili kuweza kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu, lakini na nchi kwa ujumla.
Okay.
Jioni ya leo.